Hello guys, how are you? Mnaendeleaje? Mko poa? Tunaendelea na somo letu salamu ama jinsi ya kusalimiana kirahisi kabisa kwa lugha ya Kiingereza. Naitwa Teacher Kidaha. Tutaendelea na salamu za mchana pamoja na salamu za jioni au usiku. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kupata masomo mengi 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 zaidi. Kwa mfano salamu za mchana kwamba Juliana alikuwa anawasiliana na Moses, wanasalimiana kwamba good afternoon brother Moses. Moses naye akajibu good afternoon to Miss Juliana, how are you? How are you? U hali gani? Moses anamuuliza Juliana. Mtu anapokuambia how are you, inategemeana kwamba uko vizuri au hauko vizuri. Kama hauko vizuri utasema I'm not fine. Lakini Juliana alikuwa yuko vizuri, kwa hiyo ikabidi ajibu I am fine. Kwa hiyo mtu anakuambia how are you, unamjibu kulingana na hali ulionayo. Kama hauko vizuri utaongezea not, I am not fine. Si jambo, kwamba I am fine. How about you? Juliana naye anamuuliza, kwa sababu mtu unapomwambia haujambo utamuuliza vipi wewe, sawa, kwamba vipi kuhusu wewe. Moses akajibu I am fine too, mimi pia si jambo. Juliana, you are welcome. Anamkaribisha sasa Moses kwamba karibu Moses, thank you and have a good moment. Thank you and have a good moment, kwamba asante na uwe na wakati mwema. Good moment, a good moment, wakati mwema au wakati mzuri, wakati murwa. Okay. Kwa hizo ni salamu za mchana, mtu unaposalimiana naye mchana kwa urahisi kabisa, japo unaweza ukatumia maneno mengine mengi, lakini hii ndio njia rahisi kabisa. Lakini pia jioni, labda jioni au usiku vile vile taanza good evening brother Moses, naye atasema good evening too Miss Juliana, how are you? Uhali gani? Si jambo. I am fine. Vipi kuhusu wewe? Moses akajibu I am fine too. Juliana anamuuliza Moses tena, how was your day? Tunapokuuliza how was your day, siku yako ilikuwaje? Au how was your night, usiku wako ulikuwaje? Okay. Kwa hiyo utamwambia kwamba huo usiku au hiyo siku ilikuwa vipi. Kama ilikuwa ni nzuri utasema it was good au was good. Kama haikuwa nzuri au usiku haukuwa mzuri, basi utamwambia was not good. Was not good. Utaongezea not. Juliana, okay, have a good night. Sawa, uwe na usiku mwema. Lakini pia salamu ya jioni na hata usiku ni ile ile, good evening. Okay? Sio good night. Ni good evening. Hata kama iwe ni saa 5, saa 4, unapomsalimia mtu good evening. Okay, usisahau kusubscribe katika channel yetu kwa ajili ya kupata maendelezo zaidi. Thank you guys, thank you so much. My name is Teacher Kidaha. Bye bye.